Dodoma.
Muungano wa wanawake wajasiriamali katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa umeelezea umuhimu wa Watanzania kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa muungano huo Ashura Kapele amesema serikali inatakiwa kusimamia amani iliyopo nchini, vinginevyo hakuna shughuli yoyote ya kijamii na kiuchumi zitakazoweza kufanyika. Kwa taarifa kamili tujiunge na Nswima Ernest kutoka mkoani Rukwa.
Bibi Ashura Saidi Kapele amesema ipo dhana isiyokuwa sahihi ya baadhi ya viongozi na wanachama wa vyama vya siasa kuendesha kampeni zao za chuki, hali aliyosema inaweza kuvunja amani na utulivu katika jamii na kusababisha kudumaa kwa shughuli nyingine za kimaendeleo.
Tuwe makini sana kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Tusilete malumbano ya kisiasa tukaja tukavuruga amani katika nchi yetu. Huu usia tuliachiwa na baba wa taifa ambaye ndiyo rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alitutoa kwenye ukoloni akatuleta katika nchi iliyo na amani ambayo ni Tanzania. Kwa hiyo tuangalie sana swala hilo la amani, tusije tukaleta kama nchi za majirani zetu. Afrika nzima, karibu robo tatu ya Afrika ina misukosuko katika nchi zao, na walio wengi wanakimbilia Tanzania. Sisi ndio tunawahifadhi. Sasa kama sisi tunawahifadhi wakimbizi, na sisi tutaenda wapi, ambao ndio nchi hii ndio kisiwa cha amani?
Kauli hiyo ya Bibi Kapele inaungwa mkono na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Sumbawanga, Priska Silako na Ismaili Ndegile, ambao kwa pamoja nao hawakusita kuelezea umuhimu wa vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti tabia ya vitendo vya uvunjaji wa sheria za nchi kwa kisingizio cha kampeni za uchaguzi.
Naomba tusivunje amani. Vyama vya siasa, kampeni zenu mnazozipiga wakiwaambia ni saa 12, mwisho ni saa 12. Manake tukishapoteza amani, amani kuipata tena sio rahisi. Hebu oneni wenzetu majirani wanavyohangaika, mnataka na sisi tuje tufanye hivyo.
Kuna watu wanataka kutuvurugia amani. Nachokiomba vyombo vya usalama visilegeze kwenye hilo swala, wawe wakali sana kwenye hilo swala, wajitahidi wachukue hatua zinavyowezekana. Mtu akifanya vurugu kidogo tu wamewajibisha inavyotakiwa.
Tayari joto la uchaguzi limezidi kupamba moto katika maeneo mbalimbali mkoani Rukwa, huku katika jimbo la Sumbawanga mjini majina ya madiwani na mbunge aliyepitishwa katika kura za maoni yakiwa yameanza kutambulishwa rasmi kabla ya kampeni kuanza hivi karibuni.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi naitwa